Nisamehe mama yangu kwa kutia huzuni, wasiwasi na hofu. Naamini kumbukumbu haikupotei toka nilipokuwa dhaifu. Miezi 9 ndani ya tumbo lako nilipokutia usumbufu. Hukula, kunywa wala kulala vyema, ila mateso maradufu. Baada ya miezi 9 ulijikaza kwa ujasiri, ila kiuhalisia ulikuwa dhaifu. Nisamehe mama yangu kwa maumivu makali na kukutia uchafu. Nusu ya kifo ilikutikisa mapafu, ila ulijikaza kikamilifu. Simaanishi baba yangu alikutelekeza, la hasha, ila naye nje ya hospitali alikuwa na hofu, akiomba dua tuwe salama tena kwa uaminifu. Machozi yamtoka na furaha maradufu, ila kilio changu cha kwanza kwa mbali kilikutia hofu. Ulininyonyesha kwa hali zote tena kwa uadilifu. Hukujali umeshiba au upo na njaa iliyokutia udhaifu. Kwa chochote baba alicholeta, nafsi yako ilikifu. Ulikuwa mke mwema kwake wala kumkhalifu, na mama bora kwangu muda wote ulitaka niwe nadhifu, na manukato mazuri yasiyoumiza kwa yake harufu, na mavazi bora machoni mwako sanifu. Ulinilisha kisheria na siyo israfu, kwa sura nzuri ukinifananisha na dua njema niombea kwa raufu. Kwa baadaye niwe mtoto mwema tena mwadilifu, mwenye mapenzi na Allah na kushika njia nyoofu. Alhamdulillahi kwa dua zako mbele ya maadui zimekuwa turufu. Mama, ni neno nililopenda kukuita mara kwa mara, ila hukuchoka kuitika, sababu wajua ni mapenzi ya wako mwana. Hukupepesa jicho lako kwa usingizi mpaka katika dimbwi la usingizi nilipozama, ila kwa uchovu wa shughuli na wangu usumbufu kwa usingizi nao uliegama. Simaanishi ulifanya makosa, ila kwa udhaifu wa kibinadamu ni haki yako na wala sikulalama. Katikati ya usiku ulioshonana tena kwa ulevi wa usingizi uliomwanana, kwa mbali ulisikia sauti yangu nikiita mama. Kwa ulevi wa usingizi ulishindwa kuitika vyema. Uliinuka haraka na kunikumbatia ili niwe salama, ukinilazimisha kunyonya ili nipate kunyamaza, huku ukinitazama, ukinipapasa mwili kama nipo na joto la homa, na dua nyingi ukiniombea ili niwe salama. Mama, ni maisha ndio kutengana. Natafuta riziki tena kwa mikono iliyo salama. Narejea tena nyumbani kama mwezi mchanga ulioandama. Natamani kuziona tena sura za ndugu zangu tuliopendana. Mama, kwa kuwa ni wewe ndio ulinifunza kushika kalamu, sidhani kama hati yangu itakusumbua kusoma. Nisamehe mama yangu nilipokuuzi kwa utoto, ujinga, mama neno kusema. Nisamehe kwa lolote ninakukumbusha katika waraka huu usio.